Alright kabisa, bado tuko kwenye majina na leo tuko kwenye majina ambayo yako kwenye Biblia. Biblia ina maelfu na maelfu ya majina na majina mengi yako kwenye Agano la Kale, Agano Jipya, na kupata jina kwenye Biblia na maana yake inakuwa ni ngumu. So sisi tuko hapa kukupatia baadhi ya majina ambayo ni mazuri, ambayo yako na maana nzuri, majina ambayo unaweza ukampatia mtoto wako na majina ambayo ni rahisi tu kwa sababu ni majina ambayo ni common, majina ambayo yapo, na pengine jina lako pia huenda unaitwa Samuel, unaitwa Musa, unaitwa Yusuf, unaitwa nani, lakini unaitwa hivi kwa sababu ni majina ambayo ni yako inspired na Biblia, lakini hujui tafsiri ya haya majina. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kukupatia tu tafsiri ya haya majina. Tunaanza na Aaron. Aaron tafsiri yake ni mlima wa nguvu au mwalimu. Hii ndio tafsiri ya neno Aaron. Kuna jina kama Abaddon. Abaddon tafsiri yake ni the destroyer au malaika anayeharibu. Kuna jina kama Abdiel. Abdiel maana yake ni mtumishi wa Mungu. Kuna jina kama Abednego. Abednego maana yake ni servant of light, yani mtumishi wa mwanga au kitu kinachowaka, ndo tafsiri ya neno Abednego. Kuna jina kama Abel. Abel maana yake ni breath au pumzi. Kuna jina kama Abishua. Abishua ni baba wa usalama au tuseme father of safety au father of salvation. Kuna jina kama Abraham. Abraham ni jina ambalo ni common sana na tafsiri yake ni kwamba baba wa mataifa. Hii inafahamika. Unaweza kusoma Mwanzo 17:5 utapata maana ya neno Abraham. Kuna jina kama Adam. Adam tafsiri yake ni kwamba kuchukuliwa kwenye udongo. Kuna jina kama Amaria. Amaria tafsiri yake ni kwamba Mungu kaahidi au ni promise. Kuna jina kama Amos. Amos ni jina ambalo ni popular sana kwenye Biblia, na tafsiri ya Amos ni kwamba ni yule mtu anayebeba mzigo wa mtu mwingine. Kuna jina kama Ananias. Ananias ni kwamba Mungu amejibu. Kuna jina kama Andrew. Andrew tafsiri yake ni mtu ambaye ni yuko na uimara, mtu mwenye nguvu. Kuna jina kama Asa. Asa tafsiri yake ni mtu anayeponya. Kuna jina kama Azael. Azael maana yake Mungu anasaidia. Kuna jina kama Barak. Barak maana yake ni radi au thunder. Kuna jina kama Bartolomeo. Bartolomeo tafsiri yake ni kwamba ni mtoto wa Talmai kwa Kiarabu, na tafsiri yake sio nzuri sana kwa sababu hii ni tunaipata kwenye stori ya wale mitume 12 ambao wapo kwenye Biblia. Kuna jina kama Benjamin. Benjamin alikuwa ni mtoto wa mwisho wa Yakobo, na maana yake ni mtoto wa mkono wa kulia. Kuna jina kama Kain. Kain maana yake ni kupossess kitu, kumiliki kitu. Kuna jina kama Caleb. Caleb tafsiri yake ni kwamba ni mtu ambaye ni mwaminifu. Kuna jina kama Claudius. Claudius maana yake ni mtu ambaye ana ulemavu. Kuna jina kama Daniel. Daniel maana yake ni kwamba Mungu ndiye anayehukumu. Kuna jina kama David au Daudi. Hii tafsiri yake ni mpendwa. Kuna jina kama Ebeneza. Ebeneza ni kwamba ni mwamba wa msaada au rock of help. Kuna jina kama Elieza. Elieza pia maana yake ni Mungu anasaidia. Kuna jina kama Elia. Elia tafsiri yake ni kwamba Mungu ndiye Yahwe. Kuna jina kama Elim. Elim maana yake ni kwamba ni kitu ambacho ni strong, kitu imara. Kuna jina kama Elisha. Elisha ni kwamba Mungu anaponya. Kuna jina kama Elon. Elon tafsiri yake ni kitu ambacho pia ni imara. Kuna jina kama Emmanuel. Emmanuel ni jina ambalo ni common na tafsiri yake ni kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Kuna jina kama Ephraim. Ephraim tafsiri yake ni kwamba ni kitu ambacho kinazaa au kitu chenye matunda.
Kuna jina kama Erastus, Erasto. Tafsiri yake ni mpendwa, na hii unaweza ukaipata kwenye Biblia Matendo ya Mitume 19:22. Kuna jina kama Esau. Esau tafsiri yake ni mtu mwenye manywele mengi, mwenye vinyweleo tuseme. Kuna jina kama Ezekiel. Ezekiel maana yake ni kwamba Mungu ni mwenye nguvu. Kuna jina kama Ezra. Ezra tafsiri yake ni kwamba Mungu ni mponyaji, Mungu anasaidia, Mungu anaponya. Kuna jina kama Felix. Felix tafsiri yake ni happy au furaha, na hii inataja sana kwenye Matendo ya Mitume 24. Kuna jina kama Gaius. Gaius ni kwamba ninatamani. Kuna jina kama Gideon. Gideon tafsiri yake ni askari imara. Kuna jina kama Haziel. Haziel maana yake ni vision of God, Mungu anaona. Kuna jina kama Hebron. Hebron tafsiri yake ni union au umoja. Kuna jina kama Hezekia. Hezekia tafsiri yake ni kwamba Mungu ana nguvu. Kuna jina kama Isaac. Isaac kwa tafsiri ni kwamba ni kicheko. Hii ni kwa mujibu wa tafsiri ya